Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa ameamua kuja kumjibu Mwijaku baada ya kuwa ameandika caption akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa na kuongeza maneno yake mbwembwe zikawa nyingi sana na kusema kwamba wewe Hamisa, wewe ndo tamu ya Mwambino. Sasa Hamisa baada ya kuona hiyo caption amekuja kuijibu na amesema kwamba ninakuombea sana dada yangu, mwakani uweze kuolewa, maanake 2023 Hamisa Mobetto aweze kuolewa. Lakini Hamisa Mobetto alishawahi kutuambia juzi kati hapa kwamba ana mwanaume wake ambaye anampenda sana, ndo huyo huyo mwanaume ambaye aliweza kumnunulia marange, mwanaume ambaye anamjali, anamthamini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hamisa ana mwanaume wake, ila tu kwenye swala la kuolewa au ndo inakuwa kidogo ni kipengele, kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana. Unajua wanakwambia sometimes swala la kuoa si la kukurupuka tu from nowhere au kuolewa. Unaweza kusema kwamba mimi naoa, alafu mwisho wa siku unayemuoa akaja kuwa ni changamoto sana kwako, au aliyekuoa akaja kuwa changamoto sana kwako, ukaanza kusema kwamba ni bora tu ningebaki kuwa single na sio kujilazimisha kuolewa halafu nakutana na vimbunga kama hivi, unajua zile. Sasa Mwijaku aliweza kuposti picha akiwa na Hamisa Mobetto pamoja walikuwa ni Clouds, na kwa kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Hamisa Mobetto, mtoto mtamu, mtoto mzuri, tamu ya Mwambino, nayoiota kila siku. Mungu akupe maisha marefu, uolewe mwakani dada yangu. Sasa Hamisa akaja akamjibu na kusema kwamba nilikuwa na anasema kwamba nilikuwa na kuombea uandike caption ya kipole. Anyway, asante. Kwamba Hamisa alikuwa anaomba sana Mwijaku asije kaandika caption ambayo italeta utata. Alikuwa anaomba, amefumba macho, anasema kwamba jamani, Mwijaku akija kuniposti akaandika caption zake za ovyo ovyo, itakuwa sio poa. Lakini caption yenyewe kidogo Hamisa huenda ameielewa sana kwamba ni amemwambia kwamba wewe ndo tamu ya Mwambino, mtoto mzuri na tamu ya Mwambino. Lakini Hamisa akaja akamwambia kwamba mimi nilikuwa naomba sana uandike caption ya kipole, alafu akacheka akasema anyway, asante na kupenda sana. Akasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Hamisa, my love, check Insta, jina Abdul, ni cheki Insta jina Abduli Shemdorwa. Okay, wewe kama nakupenda sana Hamisa wangu, unasema kwamba tamu ya Mwambino, tumeshakuelewa. Kumbe wewe ni tamu ya Mwambino. Unasema kwamba mimi nikiwa niwe tu muwazi, hii pisi ni moja hatari, hata Mwambino anajua hilo, ndio maana hawezi kuongea vibaya, hawezi kuiongea vibaya hii pisi. I say Mwambino huwa anakojoa pazuri sana, lakini sasa hivi hawapo wote. Mwambino yuko na maisha yake, yuko na Zuchu, na Hamisa yuko na maisha yake. Umeona? Kwa hiyo Mwambino kama alikuwa ni kumtumia, basi alikuwa anamtumia kipindi hicho, kipindi cha nyuma sana. Japokuwa watu wanasema kwamba Hamisa na Diamond Platnumz huwa wanapasha vipolo, huenda ni kweli au ni hapana, yote yanawezekana. Lakini Mwijaku akaja akamjibu hapa Hamisa kumwambia kwamba nakupenda sana, wewe ni moto. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto hajakosea, wewe ni mtamu aisee, umbo lako ni kama Nicki Minaj, wewe ni fire, bongo bongo sioni wa kukufikia wewe dada, kifupi umekamilika. Kwamba Hamisa Mobetto umbo lake ni kama Nicki Minaj, ni mzuri, anavutia sana, anafurahisha kumtazama. Wanasema kwamba nakupenda sana wewe dada, nakupenda mno. Wasema tayari Mwijaku pia ashajua wewe ni mtamu. Wasema kwamba Wamanyema hawamtambui hata chembe. Labda akwambie aolewe hata ndoa ya mkeka dada yako Mwijaku. Sisi watu wa kwa Mama Dangote hatumjui Hamisa ni nani. Wasema eti tamu ya Mwambino. Mwambino hawezi kuigusa hii mali tena, hii ni mali safi. Wasema kwamba Hamisa ni mtamu, sio? Wasema kwamba hata washenzi walimuita mchawi wakafie mbali. Ile familia ilimnyanyasa sana huyu dada. Acha Mungu amuinue na mfichie, awafiche hawa. Ametukana sana, ni shabiki wa Hamisa, anakwambia kwamba ile familia ilimnyanyasa sana Hamisa, ikamchukulia mtu wa kawaida mno, mtu ambaye haeleweki, mtu ambaye hana thamani kwenye jamii. Kwa sasa hivi kidogo Mungu amemuinua Hamisa, maisha yake ni mazuri, Hamisa maisha yake yako poa, ana endorsement nyingi, anaingiza kiasi cha pesa kingi kwa sababu anapambana pia kuweka mambo yake sawa.
Wasema heri ya kuzaliwa dada mzuri sana kuliko hao wanaokutukana kila siku. Wewe ni mzuri sana Hamisa, wala usisikilize maneno ya watu. Wasema sweet of Mwambino, haya bana, tamu ya Mwambino ni wewe. Wasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa. Wasema kwamba Mwijaku, birthday ya Menina ni lini? Tuambie basi, maana unafuatilia za wengine wakati za wanawake wako hutaki kuzifuatilia kabisa. Wasema Rayvanny alichokifanya usiku wa kuamkia leo, niko ofisini kwake, nimepost Insta story, njoo cheki. Kafanya nini? Kafanya wapi? Sehemu gani? Dada naona huwa anapenda sana kuposti majitu ambayo si mazuri. Tunawaitaga mimi hawa ni mawakala wa shetani, maana wanachokifanya ni hatari mtupu, ni hatari hatari mtupu. Alichokiposti Insta story unaweza ukalia. Wanasema kwamba Mwijaku ulijuaje ni mtamu au ushatembea naye? Maana nyie hamwaminiki kabisa. Wanasema kwamba utamu wake unaujua kweli, nchi ngumu hii. Wanasema Mwijaku, toka wewe, mwache Hamisa wetu. Wanasema kwamba na mtoto ni mtamu, ulimonja nini? Tuambie basi ukweli tujue. Wanasema kwa Diamond sahau kabisa, hawezi kwa Hamisa kuwa na Hamisa. Jordan na Rick Ross wako wapi? Ama ni kwa mitandao tu? Maana Hamisa anajishebedua kwamba ana washikaji zake. Wanasema kwamba makini Mobeto, wanasema kwamba haya maneno akute mkeo huwa umsifii. Leo ndo nimegundua wewe ni mjinga. Utamsifiaje mwanamke ambaye si wa kwako hivi, halafu unamuita dada? Mwijaku, wewe akili yako ni kama vile ipo tenge kidogo. Wasema eti tamu ya Mwambino wapi na wapi. Wasipotangia Diamond akupeleke Katari, unamjaza sifa sana mpaka kwa maex wake. Yaani Diamond pesa yake tu imekubadilisha wewe chawa mjinga. Wasema habari ya mjini, Kajala, hebu tupe story bwana. Huyu zishagapita, zishakuwa zilipendwa. Asivi habari inaongelewa mtandaoni ni Kajala na Harmonize, mengine tupilia mbali, hatuna shida nayo sisi. Wasema kwamba waha mtuambie maana ya Mwambino, usikute ni mme wangu. Mtuambieni Mwambino kwa Kiswahili ni nini? Kwa sababu Mwijaku kila siku anatumia neno Mwambino, Mwambino, lakini watu hatuelewi Mwambino ni kitu gani. Tuambie ni nini unachomaanisha kusema Mwambino, wewe mwamba. Bwana, hizo ni baadhi za comment za watu, asijue una maoni gani. Weka comment yako chini mtapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuja kisha unapata taarifa zote ambazo mimi nakuwa napita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali, lakini usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, kulike pia na comment. Unaweka maoni yako hapo, sisi tunakuwa tunapita nayo kila siku. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kusogezea update zote zinazokuja daily.